Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Bi Ummy Wayayu ametoa wito kwa viongozi wa mitaa, vijiji pamoja na wananchi kwa ujumla kutoa ushirikiano kwa watendaji wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu pindi watakapofika na watathmini na wadodosaji katika maeneo yao wenye lengo la kukusanya taarifa za utafiti wa matokeo ya mradi wa TPRP4 kama umeleta matokeo chanya yaliyokusudiwa katika jamii, zoezi ambalo litafanyika katika mikoa ya Mwanza, Simiyu na Geita. Bi Ummy ametoa wito huo Agosti 12 mwaka huu katika ukumbi wa mikutano wa TMDA jijini Mwanza wakati akifunga mafunzo ya wasimamizi na wadadisi wa utafiti wa kutathmini matokeo ya awamu ya 4 ya mradi wa kupunguza umaskini Tanzania TPRP4 unaotekelezwa na TASAF.
Vile vile napenda kutoa wito kwa viongozi wa mitaa na vijiji kutoa ushirikiano wa kila hali kwa watendaji wa ofisi za Taifa ya Takwimu watakapofika katika maeneo yenu kwa lengo la kukusanya taarifa za utafiti. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuwaomba wananchi kwa ujumla waendelee kutoa ushirikiano wakati wa zoezi litakapowadia katika maeneo yao. Kufanya hivyo kutawezesha serikali kufanya tathmini ya ufanisi wa utendaji wa mradi huu kikamilifu. Ndugu washiriki, napenda kuipongeza Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kuandaa vyema zoezi hili. Ukweli zoezi la kufanya tafiti linakuwa si rahisi, lakini kutokana na umahiri wenu najua mtaweza kufanya kazi hii kwa umakini. Aidha, napenda kuipongeza TASAF kwa ushirikiano wao mkubwa wa kiufundi na kutoa miongozo mbalimbali wakati wote wa maandalizi ya shughuli hii. Pia napenda kuishukuru shirika la nchi zinazotoa mafuta kwa wingi duniani OPEC kwa kuhakikisha kuwa zoezi hili linafanikiwa kwa kutoa rasilimali fedha. Hongereni sana. Ndugu washiriki, mwisho nitoe wito tena kwa watumishi wenzangu na wadau wote wanaohusika kufanya kila jitihada kufanikisha zoezi hili ili kutimiza lengo la utafiti huu. Nina imani nyie mliomo humu ndani mmeaminiwa kwamba mnaweza, na nina imani mnaweza. Kwa hiyo tunawategemea sana. Jambo hili si dogo, jambo ni kubwa. Takwimu mtakazoziwasilisha nyie zitatoa picha kuhusiana na mradi huu. Kwa hiyo niwaombe sana na nitoe rai kwamba mtakapokwenda maeneo hayo ambayo mtakayopangiwa, mjitahidi kwenda kufanya kazi kwa uadilifu na kwa kujituma ili muweze kupata takwimu zinazostahili kutolewa kwa ajili ya mradi wetu huu.
Kwa upande wake, meneja wa takwimu mkoa wa Mwanza, Goodluck Limo, akizungumza kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali, amesema kuwa serikali ya Tanzania ilianzisha mpango wa kunusuru kaya maskini ili kupunguza umaskini uliokithiri na kuondoa mwendelezo wa umaskini kwa vizazi vijavyo, mpango unaoratibiwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, yani TASAF.
Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, serikali ya Tanzania ilianzisha mpango wa kunusuru kaya maskini, yaani Productive Social Safety Net, yaani PSSN, ili kupunguza umaskini uliokithiri na kuondoa mwendelezo wa umaskini kwa vizazi vijavyo. Mpango huu unaratibiwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, ikiwa na lengo la kuwezesha kaya walengwa kutumia fursa hii kuongeza kipato cha kaya na kujikwamua kutoka kwenye wimbi la umaskini na kuboresha huduma za kijamii, yani afya, elimu na maji, na kuwekeza zaidi kwenye elimu ya watoto wao. Ndugu mgeni rasmi, kama mwendelezo wa miradi inayolenga kupunguza umaskini Tanzania, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na TASAF kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia, OPEC na washirika wa maendeleo inatekeleza mradi wa awamu ya 4 ya kupunguza umaskini Tanzania, yaani Tanzania Poverty Reduction Project TPRP 4 katika mamlaka za serikali ya mitaa 33 katika mikoa ya Arusha, Njombe, Mwanza, Geita na Simiyu. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu tatu katika mkoa wa Arusha na Njombe, na awamu ya 4 inayotekelezwa kwa sasa inatekelezwa katika mikoa ya Mwanza, Geita na Simiyu, ambapo ndivyo itafanyika tathmini baada ya mradi huu kukamilika. Ndugu mgeni rasmi, Ili kuweza kujipima kwenye mradi wa TPRP4, kufahamu iwapo umefikia malengo yaliyokusudiwa katika jamii na katika kaya za walengwa, tathmini ya upimaji na matokeo ya mpango huu, yani impact assessment, itafanyika katika maeneo yote ya mradi. Tathmini hii ni muhimu katika kujipima na kutathmini endapo mradi wa TPRP4 umeleta matokeo chanya yaliyokusudiwa katika jamii.
Na tunapenda kuahidi kwamba tuna imani hii kazi itafanyika kwa uweledi mkubwa katika ukusanyaji wa takwimu. Tutakuwa pia na ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kwamba takwimu zinazokusanywa ni za usahihi na zenye ubora, kwa sababu sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu mara nyingi huwa tuangalii kukusanya data tu, tunaangalia usahihi wa data na ubora wa data inayokusanywa, kwa sababu baada ya kukusanya hizo data huwa uchambuzi ndio unaofanyika ili kuweza kutoa tathmini. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutakuwa na takwimu sahihi zenye ubora ambao hatima ya siku tutaona hali ya miradi mbalimbali ambao wamewekeza wa TASAF katika mikoa hii ambayo ni lengo, mkoa wa Mwanza, Simiyu na Geita, inaonyesha hali gani, wapi kuna changamoto, ili hawa wenzetu wa TASAF wajue waelekeze wapi nguvu zaidi. Ni kupitia hizo takwimu ndio wataweza kuona sasa waelekeje. Bila takwimu watajua wapi kuna changamoto, sehemu gani waweze kuboresha. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunawaahidi kwamba tutafanya kazi hii kwa weledi mkubwa mpaka itakapokamilika.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.